Baada ya masuala kadhaa ambayo nimeyatoa nyuma, leo tunaendelea na Chemsha Akili. Tunafahamu kwamba miti yote ambayo ina chlorophyll, yani tukisema chlorophyll maana yake ni ile rangi ya kijani, yani miti yenye chani kiwichi inajitengenezea chakula wao wenyewe. Miti haipo kama binadamu au haipo kama wanyama wengine au viumbe wengine kwamba wahangaike waende huku na kule, waende wakatafute vyakula. Isipokuwa Mwenyezi Mungu amejalia miti inajitengeneza chakula wenyewe papo hapo kupitia ile chlorophyll. Kwa hiyo miti katika mfumo wa photosynthesis inajitengeneza chakula kwa kutumia chlorophyll, sunlight, yani mwangaza wa jua, water, yani maji, pamoja na minerals, yani madini. Kwa hiyo pakiwa na vitu hivyo ndio inafanyika ule mfumo wa photosynthesis ambapo mti unajitengeneza chakula wao wenyewe, na ndio maana hata sisi binadamu au sisi viumbe wanyama na viumbe wengine tunapata vyakula kupitia miti, kwa sababu miti huwa ina vyakula imehifadhi katika bodi yake. Miti ambayo haijitengenezei chakula, baadhi yao yanakuwa ni saprophytic, lakini mengine inakuwa ni parasitic au yani ni wategemeaji, ikiwa kupitia vioza vya miti mengine au ikiwa kupitia utegemeaji wa viumbe wengine. Lakini ile ambayo inajitengeneza chakula, haya yanaitwa autotrophic, yani ile inayoweza kujitengenezea chakula. Swali liko hivi, kuna mti ambao una tabia ya kukamata wadudu kama vile wanavyokamata wanyama, yaani ua lake linakamata wadudu, halafu ule mti ukala yule mdudu. Unaweza ukajiuliza, aka huu mti mbona wa maajabu? Ndio maana nikaja na hili swali. Nataka hapo chini ya comment unaambie ni mti gani huo ambao ua lake linakamata mdudu, ikiwa ni wale insect au mdudu yoyote atakayekwenda kuingia katika hilo ua. Halafu akishaingia ua linajifumba, likijifumba yule mdudu anasagwa na anatumiwa na mti kama chakula. Ni jambo la kushangaza, lakini hiyo ndio Chemsha Akili. Eka katika comment hapo, niambie ni mti gani huo, jina lake, na kama utakuwa na kingine zaidi cha kutuongezea utaweza ukatuambia. Lakini hiyo ndio Chemsha Bongo ya leo. Naitwa SBJ Seif Binjadur. Usisahau kunifollow na usisahau pia kushare ili na wengine wafaidike na hizi Chemsha Akili. Asante sana.